Hakuna Muislamu yoyote anayefurahia yale yanayotokea katika nchi ya Palestina. Hakuna Muislamu yoyote anayefurahia, na ni uongo na ni zur kwa watu ambao wanawatupia lawama as-salafiyin. Unajua kuna watu washaandika, watu wa Hizbu Tahariri, yuko bwana mmoja jahil murakkab ameandika kwamba kuonyesha ahlu sunna au as-salafiyin kama vile wanafurahi baadhi ya matukio, wao kazi yao kuambia watu warudi kwenye dini, hawana himma yoyote ya kusimamisha dola. Haya ni maneno ya dhulma na udwan na kuwachafua ahli sunna, lakini kwa hakika ahli sunna hawachafuki. Mtachafuka nyinyi. Maulama wa ahli sunna salafiyin katika nchi ya Palestina wameandika mpaka vitabu kuwahusia hawa wa Palestina kwamba nusura ya Allah haitokuja mkiwa mpo katika hali hizi. Maulama wamefanya kazi kubwa, na wale ambao walikuwa wanaona ni tatizo wengine wakawa wanawaua wa Hamas. Lakini nusura ya Allah imeelezwa, ushindi wa kweli umeelezwa katika Qur'an. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin la yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz. Allah anasema wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, ni jambo la haki juu yetu, ni haki juu yetu kuwanusuru waumini. La yansuranna Allahu man yansuruhu, Allah atawanusuru wale watakaomnusuru Allah. Kunusuru Allah ni kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha laqawiyyun aziz, hakika Allah ni mwenye nguvu, aziz, Allah hashindwi na kitu chochote. Ahadi ya Allah kwetu sisi itatimia endapo Waislamu watarudi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia watu walipokwenda kwa Musa, wanamlalamikia yale yanaendelea. Qala Musa liqaumihi, Musa akawaambia watu wake, ista'inu billahi wasbiru, takeni msaada kwa Allah, takeni msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na subirini, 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 kwa sababu hii ardhi ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Anna al-ardha lillahi, hii ardhi Allah yurithuha man yasha'u min ibadihi, Allah anawapa au anairithisha ardhi hii kwa wale waja wake anaowataka. Lakini wal aqibatu lilmuttaqin, fahamuni kwamba mwisho mwema watakaopata ushindi wakaichukua ardhi, subirini, watakaoshinda siku zote mwisho mwema ni kwa wale wenye kumcha Allah. Haya ndo maneno Musa wakati hana nguvu ya kupambana na Farao, anaambia watu wake, takeni msaada kwa Allah, hamwezi kushinda, hamwezi kufanikiwa, si kwa maandamano, si kwa kuita Umoja wa Mataifa, sijui kadha, nchi za Ulaya na kadha, hamwezi kufanikiwa. Matamko yanatoka, sijui utaitaka Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa nini? Musa anaambia watu wake, sta'inu billah wasbiru, takeni msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, subirini. Kutaka msaada ni katika awamili nasr, kusubiri ni katika awamili nasr. Takeni msaada kwa Allah. Allah ardhi anamrithisha anayemtaka, lakini mwisho mwema ni kwa watakaomcha Allah subhanahu wa ta'ala.